Sana. Mimina, mimina cross.
Ni mimine cross.
Mimina cross.
Mwaga maji.
Mwaga maji, mimina cross.
Uko tayari kuingia nayo kwenye kamba?
Niko tayari.
Maanake sio na mimina maji tuko, alafu hamna mtu wa kujitwisha nazo kwenye kamba.
Mimi ni kama mkwala. Ukipiga tusiruki.
Imo.
Wa. Wa.
Habari Leo.
Leo
Gazeti la serikali hilo bwana.
kaka kutulia wewe.
Wewe bwana, tafadhali bwana, ananituliza hapa mzee wa matonge.
Kaka kutulia.
Habari Leo linaandika uamuzi kesi binti wa Yombo kutolewa kesho.
Naam. Haya, kama alivyosema Alikamwe alikuwa sehemu akasema
Hayawi hayawi yo.
Mhm.
kama una chochote unachoweza kufanya timu yako ishinde, wewe fanya.
Mhm.
Niwaambie Watanzania, kama kuna chochote unachoweza kufanya, iwe dua,
Mm. Mm.
Iwe
kuvunja nazi, kuoga njia panda, kusali juu ya mti,
Mm. Mm.
We bwana wewe.
Mm.
kufunga, kukesha kwa maombi, fanya binti ashinde.
Mm. Mhm.
Kuchinja mnyama
Fanya binti
ashinde. Sasa
tena kwa kishindo,
mahakama kuu kanda ya Dodoma kesho imepanga kutoa uamuzi mdogo kwanza.
iwe fundisho.
Maana unaanza mdogo, mdogo kwanza.
Wanatepetesha.
Mahakama Kuu imepanga kutoa uamuzi mdogo kuhusu mapingamizi ya awali.
Ehe. Eh.
Na ushindi mkubwa unaanza na ushindi mdogo.
Chumvi. Eh. Hata shughuli nyumbani
Anaelewa.
Hata shughuli nyumbani
kuna shughuli ya kufagia uwanja kabla ya shughuli yenyewe.
alafu na shughuli kubwa. Yaani na ndio
Mbona naangalia jicho hilo sasa ndimu?
hata kunapoanza kukucha unaona kiza kwanza kinakuwa kinene, afu kinaachia.
Kinene. Ewa.
Hata dalili ya mvua inakuwa ni mawingu, sio mawingu, manyunyu Sasa uamuzi mdogo kuhusu mapingamizi ya awali katika shauri lililofunguliwa mahakamani hapo na wakili wa kujitegemea Leonard Mashabara.
Ni manyunyu. Manyunyu. Mm.
Sasa Mashabara alifungua shauri hili Agosti 23 mwaka huu akiomba mahakama kufanya mapitio ya uhalali wa uwakilishi katika kesi inayowakabili vijana wanne, yani wale wanaowakilisha wale.
Mashabara kwa mujibu wa taaluma yake anajua kabisa kila mtu ana haki
Mhm.
Ndio ya
Ndio.
ya sio
kuwakilishwa.
Kabisa.
kuwakilisha tu, ana haki ya kupata haki.
Haki.
Eh.
Sasa Mashabara naona kaamua tu kupita na upepo.
Yani Mashabara anataka kujua uhalali sasa. Kuna kitu nadhani kakiona.
Wa wale kupata haki.
Ehe.
Unajua hawa mawakili si lazima unajua usajiliwe, uwe nini, uwe una nini, uwe na nani, uwe unaelewa bwana.
Mm. Mm. Yaani unaanzia mbali?
Sasa unaanzia mbali. Sasa Mashabara akaichungulia akasema hawa halali hawa kweli.
TLS asingekubali kabla Mashabara.
Na TLS nao si wako wana kwao ndio pia.
Wana wakwao pale ambao wao wameenda kwa niaba, yani mjumuisho, yani wako juu hivi wanaangalia.
Wanaangalia kinachojiri pale.
Lakini sasa huyu kaenda kumtetea wale nani wazee wa Unyangindo, na huyu bwana ameleta hoja kwamba hawa kwa nini wamekuja.
Eh. Ehe.
Sasa ndio mimi nikauliza, jambazi akipigwa risasi akipeleka hospitali, daktari asimtibie kwa sababu huyu jambazi kamuua polisi huku yeye kapigwa risasi, tumwache afe?
Mm. Mhm. Asitibiwe. Ana haki ya kupata matibabu.
Anayo.
Ndio.
Kwa hiyo wale wa mabwana wanawatetea wana haki ya kuwapatia wale utetezi.
Haki
Ndio.
Swala tu linalokuja, wanalipwa na nani?
ni kwamba
Wale wanaowatetea. Basi hapo hapo usiongeze na ukinini utamwaga, ukitingisha utamwaga.
wakijitoa
Mwaga.
Usiongeze.
Yani haki ya kuwatetea
ni sawa,
Sawa, ni kila mtu.
wale mabwana, yani ni kila, na mimi
ni sawa.
Kila mtu.
nasema hawajavunja sheria,
Eh.
Ni sahihi kabisa.
ila tu yani kabisa, yani 8% kinanyuma.
Watetewe kabisa wale kina Nyundo. Lakini swali
Mpunga wa kuwalipa wale mawakili nani?
anatoa nani?
Kurasa za magazeti.